Kocha mara chache sana kwa kipindi cha hivi karibuni kushuhudia kocha amemaliza mkataba upande wa Yanga.
Wa Yanga.
Ndio maana nimeshtuka kidogo kuona Nabi amemaliza mkataba.
Kulikuwa kuna Yanga walikuwa kwenye historia ambayo haikuwa nzuri tangu ameondoka Hans akaja Lwandamina. Nafikiri Lwandamina naye fagio lilipita ndio hivyo, fagio lile, timu ikaenda, akaja kuna kipindi timu ilibaki na kocha msaidizi Noel Mwandila, kama unakumbuka sawa sawa,
Ilikuwa ni fagio nyuma huko akina Ernst Brandt. Mwandila si alikuja na Lwandamina.
ndo akabaki nayo timu ikabaki nayo mpaka inamaliza ule msimu. Nakumbuka mpaka wanacheza Confederation ya hatua makundi, wakati huo Zahera yupo. Zahera alivyokuja kuendelea akabaki na Noel Mwandila akawepo. Zahera akaja akafukuzwa, akamaliza msimu wake mmoja. Msimu wa pili alivyoondoka Zahera, nafikiri alicheza mechi tano za kwanza Zahera akaondoka, kama sio tano nne. Kuna mechi alitoka sare, na ndo kipindi ambacho Yanga walicheza na msimu wa pili wa Zahera wakaja wakacheza na Pyramid Kirumba kule, wanafunga goli 2-1.
Kwa maana kwa msimu wa pili, okay.
Ile walivyotolewa tu zile pale, akasema hivi, akasema kulingana na aina ya wachezaji nilowapata, yani hawa wenzangu Pyramid, alikuwa anaita Pyramid,
Ile si alilalamika kwamba bwana nimetaka wachezaji fulani lakini sijasajiliwa. Huwezi ukashindana na Pyramid kwa Yanga hii.
wako vizuri.
Yaani Yanga hii ndio ikamfunge Pyramid, haiwezekani.
Sasa lile ndo lilikuwa kosa.
Wewe unasemaje ukweli? Yaani watu wanakuuliza unasemaje ukweli?
Tunasemaje ukweli? Wewe unaongeaje ukweli bwana? Unasema si hatuwezi kuwafunga. Wakati huo Kirumba ushapigwa 2-1. Sasa unaenda kule na Pyramids, unajua msimu ule, unajua Pyramids ule msimu wameenda kucheza finali ya Confederation, umeelewa?
Unawakatisha tamaa wachezaji. Unaambia nini mashabiki? Msimu ule ule.
Na hao Pyramids hao tunaozungumzia amecheza na Namungo Confederation, na Namungo kwa makundi kampiga mechi zote mbili. Azam mwenyewe
Amechezea.
ametolewa na Pyramids, na hata Zakazi amezungumza akasema hivi, ukiangalia msimu uliopita wenzetu wote tulifungwa, yani tulitolewa katika mashindano tulikuwa tunashiriki. Kwa maana Yanga alitolewa klabu bingwa, Simba naye alitolewa klabu bingwa, Biashara alitolewa, Azam alitolewa. Lakini akasema hivi wale wenzetu akawajumuisha wote, kwa maana watu waliokutana nao uwezo wao na Pyramids uwezo wao ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kama wote wangekutana na Pyramids wasingepita.
Sana.
Sababu aliulizwa, nafikiri tukija kuwajadili Azam tutaishi naye kwa upana hapo. Kwa hiyo akafukuzwa Zahera kutokana na sababu, yani ile ilikuwa kama tunasema ile ilikuwa ndo jumba bovu lile, kama mbukia bala akafukuzwa. Baada ya hapo timu akabaki na Mkwasa. Mkwasa kwa muda mrefu akabaki na timu, akaja Luke Mel.
Kocha mkorofi.
Luke Mel, mechi nafikiri kwa wameenda kucheza Arusha.
Iringa mechi ya mwisho.
Ili mechi ilikuwa ndo ligi inaelekea mwishoni.
Ilikuwa mechi ya mwisho kabisa ya ligi.
Mechi ya mwisho akafanya mambo watu wananchi wakaambia wakati uko njiani huku jambo limeisha sawa sawa, umeona?
Lakini akaleta lugha za tofauti.
Baada ya Luke Mel akaja Zlatko. Zlatko ana rekodi ya kutokukaa kwenye timu muda mrefu. Lakini hadi Zlatko anaondoka, Yanga walikuwa wako vizuri na mechi ambayo inamuondoa yeye Zlatko mechi tano, tena mechi ya mwisho anashinda goli 3-0 Niyonzima na Carlos Carlinhos.
Zlatko alicheza mechi 5 Na Coastal Union goli 3 ya Kuba.
Umeona? Akafukuzwa. Sasa katika makocha ambao unajua wameondoka Yanga katika mazingira ambayo ya kushangaza ni Zlatko. Umeona? Alafu sasa ikaja kwamba labda kwa sababu pia kulikuwa kuna issue ya Kaze kusema wekeni wiki tatu.
Yule si alikuja kwa ziada kwamba kazi baada ya mambo kugoma ikabidi wamtafute kocha wa haraka.
Kwa maana Kaze mambo akishakuwa vizuri wa haraka. Na kwa ukiangalia na Zlatko ukisoma tendency yake, kwenye timu hakai muda mrefu.
Haraka akamwona Zlatko hakai.
Kwa hiyo inawezekana pia Kaze ilikuwa tayari ni alikuwa na matatizo ya kifamilia akapewa muda.
Akasema huku kazi tayari ashakuwa free.
Unakuja baada ya Kaze kufukuzwa ndo hujapita muda ndo akaja Nabi.
Akaja na
Umeona? Kwa hiyo na kitu ambacho Yanga pia kimewasaidia makocha waliokuwa kwenye mipango yao kwa misimu tangu walivyopotea hapa, kutoka Hans ambaye ndo tunasema nafikiri kutoka kwa Lwandamina ambaye ndo alikuwa kocha wa mwisho kufanya nao vizuri kwa hususan kushinda taji.
Yeye Lwandamina alikuja katikati, alikuta tayari
Lakini Hans yeye ndo tunasema ndo alikuwa kocha aliyetengeneza ule ubongo wa mafanikio wa Yanga. Lwandamina akaja akamalizana nao. Tuseme kutoka kwa Lwandamina, kocha aliyefuatia kwenye project yao iliyokuwa inakuja alikuwa ni Zahera.
Umeona? Zahera akafeli. Baada ya mwenye Zahera, kocha aliyefuatia kwenye project mpya ya Yanga ni Kaze. Wale kwa maana Luke ML na Zlatko wale walipita tu.
Walipita.
Ila Kaze akafuatia kwenye project yao mpya. Baada ya Kaze kufeli akaja nani? Nabi. Angalia kitu cha kuja kutokea. Baada ya Nabi kuonekana kwenye project ya Yanga atakuwa bora zaidi, Kaze amerudishwa, Zahera amerudishwa. Umeona? Maana yake ni kwamba Zahera anajua timu alipowahi kuwa nayo na namna mnavyo ilienda. Na Cedric Kaze na ndo wale hadi taji la Mapinduzi kule wafunga Simba. Kwa hiyo kuna vitu wanavijua. Kwa hiyo wametengeneza kitu kwa maana ya tuchukue wale watu ambao tulishawahi kuwapa project wakafeli, waungane na Nabi, waishi kwenye ile mipango ambayo tuliwahi kuwa nayo na huwa pamoja, tuone kuna sehemu wanaenda.
Waishi kwenye mipango.
Na msimu uliopita wameprove hilo. Tunasubiri kuona msimu unaokuja. Kwa hiyo mimi naamini Nabi ameingia kwenye rekodi hiyo mpya ambayo iliwahi kuwepo nyuma kwa baadhi ya makocha kutokana na mpango ambao Yanga wamejaribu kutengeneza na ameweza kuishi na mwisho wa siku wamefanikiwa.
Hata mno hapo kijana, umetoa ufafanuzi mzuri. Sawa, tunaendelea kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo kama ambavyo zimeweza kujiri leo hii kwa uzuri kabisa. Hapo kwa kocha Nabi nadhani pameshiba vizuri.